Kila mtu kwenye mapenzi anahitaji amani, anahitaji kupendwa na kuthaminiwa. Na sometimes unagundua mtu hakufai, lakini unapotaka kumwacha unajikuta unaumia sana. Unajitahidi kujikaza, lakini maumivu yanazidi, mwisho unamrudia tena. Hili ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana kwenye mapenzi. Sasa yafuatayo ni mambo ya kuzingatia unapotaka kuachana na mtu uliyempenda sana na unashindwa kumwacha. Jambo la kwanza, lazima ujiridhishe kuhusu sababu inayokufanya uachane naye. Ni lazima ufahamu kwa nini unataka kuachana naye. Usipokuwa na sababu ya msingi, lazima ukwame, utajikuta huwezi kujikwamua kwake. Na jambo la pili, tathmini furaha anayokupa na maumivu anayokupatia, kipi kinazidi kwenye kingine? Pamoja na hiyo sababu inayokufanya utake kuachana naye, vipi furaha anayokupa na maumivu anayokupa, kipi kinazidi kingine? Ukipata jibu, basi hilo ndio ulifuate. Kama anakupa furaha zaidi kuliko maumivu, hauwezi kuachana naye na itakushinda. Lakini kama maumivu ni makubwa kuliko furaha, itakupa uwepesi wa kufanya maamuzi sahihi. Jambo la tatu, hebu pima ni kwa kiasi gani future yako itanufaika ukiachana naye, au itaathirikaje kama utaendelea kuwa naye kwenye maisha yako. Lazima ujue hasara za kuendelea kuwa naye na faida za kuondoka kwenye maisha yake. Ukishafanikiwa kufahamu hayo mambo mawili, itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Lakini jambo la nne, tazama msukumo unaokuumiza unapowaza kuachana naye. Je, ni matendo yake kwako, msaada wake kwako, vitu vyake alivyokupa, au ni makundi ya watu wanaokuzunguka, au ni wasiwasi wako tu inakufanya ufike mahali ushindwe kuachana naye? Na kama utabaini hicho kitu, basi dili na hicho kitu. Kama ukishajua labda ni matendo yake, inabidi udili na hayo matendo yake anayokufanyia. Aidha, hata kama anakuumiza sana, ila matendo yake yanafanya wewe ushindwe kuachana naye, basi tafuta uzibe wa kumfanya yeye asiendelee kushughulika na maisha yako. Na kama ni msaada wake, tafuta namna ya kuzuia msaada wake, kwa sababu msaada wake unakuwa haukusaidii wewe kama bado unaendelea kuumia. Jambo la tano, kubali ya kwamba hakuna maamuzi sahihi ya kuachana na kitu kilichokuwa kwenye maisha yako halafu usipate maumivu. Haiwezekani. Kubali maumivu makali kwa wakati mmoja ili uvune tabasamu sahihi na la kudumu. Sometimes ufike mahali ufanye maamuzi magumu, uachane na furaha ya rejareja, leo furaha kesho maumivu, leo furaha kesho maumivu. Achana na aina hiyo ya maisha. Pata maumivu mara moja, kisha tengeneza furaha yako ya kudumu. Najua unaumia sana, ila nakutia moyo kwamba siku moja utaipata amani. Na kama unahitaji kufahamu mengine zaidi ya haya, unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Official Mtia Moyo, na hautabaki kama ulivyo. Mungu ayaguse mahusiano yako.